Kama tutasimamia vizuri utendaji kazi wa serikali mtandao katika majukumu ya kila siku ya serikali, tutapunguza sana tatizo la rushwa, kwa sababu ile hali ya wananchi kukutana na watendaji wa serikali mara kwa mara ni kishawishi kikubwa cha rushwa. Kupitia bodi hii mtakuwa mmetusaidia sana kututoa huko, na hivyo taifa letu likaendelea kufanya vizuri katika dhana ya utawala bora na hasa katika kuwatumikia wananchi. Muibue, muibue, muibue mikakati ya kutatua changamoto za Watanzania ambazo kupitia serikali mtandao zitawapa unafuu wa maisha yao ya kila siku katika kupokea huduma za serikali yetu. Lakini hapa nisisitize hasa changamoto zinazowagusa wananchi wengi wa hali ya chini. Ningeomba mconcentrate sana huko. Tutarahisishaje maisha yao na hasa kupata huduma kwa serikali yetu kupitia mtandao ili kuondoa changamoto zinazowakabili.
Mheshimiwa Waziri, tumepokea majukumu, maelekezo na changamoto ambazo zimeshaziainisha. Tunakuahidi kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu na Mungu atusaidie kufanya kazi kwa uwezo wetu na weledi, kusimamia na kuiongoza mamlaka ya serikali mtandao kupitia management ya watumishi wake katika kutekeleza majukumu tuliyokasimiwa.
Taasisi hii ya eGA ni kiwezeshi na ni kichocheo muhimu sana cha kulifanya taifa kufikia uchumi wa kidijitali. Sio hivyo tu, tunaamini eGA itatusaidia sana kufikia kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda na kufikia utekelezaji wa dira ya taifa ya mwaka 2025. Ili kufikia hayo, bodi hii iliyopo mbele yako Mheshimiwa Waziri, ninaamini inapaswa kusimamia utekelezaji wa sera zinazohusu serikali mtandao, na sio kusimamia tu, kusimamia kwa ukamilifu ili iweze kutekeleza majukumu yake vizuri.
Mamlaka imeendelea kusimamia na kuhimiza uzingatiaji wa sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma, ikiwa ni pamoja na kufanya kaguzi za mifumo, kufuatilia usalama wa mtandao, kushughulikia viashiria vya matishio ya kiusalama mtandaoni, kutoa msaada wa kiufundi na kufanya utafiti na mafunzo katika serikali mtandao. Jitihada nyingine ni kuendelea kusimamia na kuendeleza miundombinu na mifumo shirikishi ya TEHAMA pamoja na kusimamia jitihada za kuhakikisha mifumo ya TEHAMA serikalini inabadilishana taarifa kupitia mfumo wa GovESB.